Waende sehemu nyingine. Walivyokwenda sehemu nyingine, akapimwa akaonekana na ugonjwa, akapelekwa Muhimbili. Kufika Muhimbili ndio akaugua, ndio hilo baba. Kwa hiyo marehemu yuko huko Muhimbili.
Kwa hiyo imeshindikana kuzika kwa sababu ya deni, si ndio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu na watazamaji wa channel ya DAA Online TV, hapa mnaponiona nipo katika nyumba ambayo kuna msiba umetokea, lakini yupo ndugu yetu ataelezea kuna tatizo ambalo lipo baada ya ndugu yetu kufariki. Kwa hiyo ikawa maiti inadaiwa, kwa hiyo mpaka leo hajazikwa. Kwa hiyo atajitambulisha jina lake na ataweza kutoa maelezo, na kama kuna msaada wote Waislamu tuweze kusaidia jambo hili, kwa sababu sheria ya Kiislamu, Muislamu anapokufa anatakiwa ikiwezekana azikwe siku hiyo hiyo. Lakini mpaka tunavyozungumza sasa hivi ndugu yetu ana siku ya ngapi, atataja ndugu yetu. Karibu sana, labda jitambulishe jina lako na uelezee hiyo kadhia ili uweze kuambia Waislamu waweze kusaidia hapo.
Jina langu naitwa Chande Saidi Mwache.
Naam.
Tatizo nililokuwa nalo na shemeji yangu nilimpeleka hospitali Muhimbili tangu tarehe 6 mwezi wa 4 kufika tarehe 12 mwezi wa 4 mgonjwa amefariki. Baada ya kufariki, asubuhi yake nilikwenda hospitali nikapewa karatasi ya deni, nadaiwa shilingi 2,652,106. Kwa hiyo katika kuangalia familia zetu zenyewe sasa hivi hali ngumu, imeshindikana. Kwa hiyo katika kujitahidi tulipata 400,000 tumezipeleka, lakini wamekataa kutugea maiti yetu, shida yao wanadai pesa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, naomba kama kuna Muislamu yoyote mwenye uwezo na nia ya kunisaidia, basi naomba msaada au tunaomba msaada kwa niaba ya familia yetu jamani.
Na marehemu mwenyewe jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Salimu Mlisho Muhilu.
Naam.
Ndio.
Vizuri. Kwa hiyo kama atapatikana Muislamu wa kudhamini hilo kwa maana ya kulipa deni, namba yako naomba ungeitaja hapo. Tajie namba yako.
Namba yangu 0657 75 65 10. Narudia namba yangu 0657 75 65 10.
Na jina la usajili litatoka nani?
Chande Saidi Mwache.
Chande Saidi Mwache. Naam, wapenzi watazamaji wa channel DAA Online TV, kama alivyozungumza hapa ndugu yangu Chande, hapa tupo katika maeneo ya Vijibweni. Vijibweni ni hapa hapa jirani tu na msikiti wa, tunasema msikiti wa Kate hapa Vijibweni. Kwa hiyo kama kuna yeyote anahitaji aidha kuja moja kwa moja hapa, atakuja kuonana na ndugu yetu Chande, na kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuchangia, uwe Tanzania au nje ya Tanzania, namba ndio hiyo hapo. Lakini unatumia simu ndogo eh? Simu sio ya WhatsApp kwamba labda utamtafuta WhatsApp utampata, utapiga tu moja kwa moja utampata. Na kama una msaada wote kuwezekana kwamba tuweze kumzika ndugu yetu, hata ikiwezekana leo likilipwa deni, maana yake wataruhusiwa kumbeba maiti na kwenda kuzika. Unachokuombeni Waislamu, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man satara akhahu musliman walam yafdhihahu satarahu Allahu yawma alqiyama, mwenye kumstiri Muislamu ndugu yake hapa katika maisha ya dunia, awe marehemu ama awe yuko hai, na wala hakumfedhehesha, basi Mwenyezi Mungu atakustiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunaomba Waislamu mliopo Tanzania, nje ya Tanzania, mliopo Qatari, Saudi Arabia, South Africa, London, nchi yoyote ambao mnatazama channel hii, tunakuombeni tuwezeni kutusaidia kuisaidia familia hii kuweza kulipa deni ili kuweza kumzika.
Mimi ni mama wa marehemu, ni mwanangu wa kwanza, ndio akafuatia mwingine. Sasa nimetoka mimi, nimekuja mwezi wa 12 hapa. Kuja mwezi wa 12 nimemwacha ni mzima. Kama ni mzima, ya nyuma mwezi wa pili akashikwa na ugonjwa. Ugonjwa huko huko hospitali wameenda, ambiwa hana kitu. Wameenda sehemu nyingine hana kitu. Anakuja hapa. Kuja hapa tena akapelekwa na baba mkwe hospitali ambapo hana kitu. Basi tukabaki kukaa tu kwanza, tukajadili mengine sasa. Baada ya kujadili mengine wakamchukua akampeleka hospitali nyingine.
Kwenda hospitali nyingine akapata dawa, akarudi akatumia dawa, zimeisha. Na dawa kama zimeisha, ikajibidi tena waende sehemu nyingine. Walivyokwenda sehemu nyingine, akapimwa akaonekana na ugonjwa, akapelekwa Muhimbili. Kufika Muhimbili ndio akaugua, ndio hilo baba. Kwa hiyo marehemu yuko huko Muhimbili.
Kwa hiyo imeshindikana kuzika kwa sababu ya deni, si ndio?
Jamani.
Basi inshallah kama mnavyoona
Kwa hiyo Mungu kamchukua. Ni Mungu Baba kamchukua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni huyu marehemu ni mjomba wangu. Kwa hiyo nimejaribu kuzunguruka kote, nimehangaika kila kona, lakini nikashindwa kupata msaada wowote. Kwa hiyo leo msikitini pale nimeenda kuswali swala ya dhuhuri, nikakutana na shehe wangu huyu ambaye anasaidia saidia sana watu. Kwa hiyo nikamuelezea hili jambo, nikamwambia kwamba sisi tumefiwa kule hospitali tunadaiwa hela kiasi cha 2,600,000. Kwa hiyo akaniambia basi twende nyumbani hapo tukakutane na mjomba ili tuongee naye na wajaribu kuwasaidia kama Waislamu wenzangu. Kwa hiyo sisi tunaomba ombi letu hapa mtusaidie, kama mlivyoona hivi tumekwama, tumehangaika kila sehemu tumeshindwa. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu Waislamu tusaidie ili tukamstiri huyu Muislamu mwenzetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada tusaidie.
ndugu zangu, kama mnavyoona, huyo ndo mama marehemu. Kwa hiyo tunapoomba Waislamu wenye uwezo, tunaomba mtusaidie deni hili ili ndugu yetu aweze kuzikwa. Kwa hiyo hapa watu kama unavyoona walikuwa ni wengi hapa, lakini wametawanyika kwa sababu watu hawana uhakika kwamba lini watazika, kwa sababu deni ni kubwa zaidi ya 2,600,000 na. Kwa hiyo tunachoomba Waislamu, namba ya Chande ambaye ndio miongoni mwa wahusika wanaosimamia msiba huu, ndugu wa ni shemeji. Kwa hiyo tutaweka namba yake hapo, yule ambaye ana uwezo wa kuchangia achangie, na mtampigia moja kwa moja ili muweze kuwasiliana naye kwa ajili ya kulipa hilo deni ama kudhamini ili ndugu yetu ama marehemu huyo aweze kuzikwa.